Mwandagasia.
Isa Benson Mwakilembe.
Kongo, Kongo ndugu yangu, Kongo.
Kongo. Sasa mwalimu, tunakuwa na wasiwasi wakati mwingine na hii dunia na viongozi wa dunia wanavyoendesha mambo yao, kwamba kwanza William Amuri Yakutumba, nani yule anaitwa Constant nani Mutamba, nani anaitwa nani yule aliyekuwa waziri wa sheria na katiba, nani yule jamaa amepewa kesi ya uhujumu uchumi ndani ya Kongo.
Constantine Mutamba. Mutamba. Mm.
Amepewa kesi ngumu sana pale Kongo. Ni waziri wa sheria na katiba ambaye ana msimamo, amepewa kesi ya uhujumu uchumi.
Mm.
Sasa hivi Kongo nani ambaye sio mwizi? Sababu Kongo wote ni wezi. Yaani Kongo viongozi wote, yaani wote kuanzia juu mpaka wote ni wezi, wezi watupu pale Kongo. Lakini wameanza wao kwa wao sasa, yani wameanza yani ni wao kwa wao wanapeana kesi ambazo hazieleweki kisiasa. Wanasema amekula kama milioni ngapi za Kimarekani. Lakini tuache na hayo, tuache na hayo. Mwakilembe, dunia, mgogoro wa Kongo hauzungumziwi kabisa. Hauzungumziwi kabisa. Na sijawahi kusikia misaada yoyote ambayo inapelekwa Kongo. Kama ambavyo tunasikia misaada ambayo imejaa, imerundikana, inatakiwa iingie ndani ya Gaza. Lakini watu wa Gaza wako milioni ngapi? Milioni 2 tuseme, japo wengi wao wameshakimbia, lakini pia vile vile bado Gaza maisha ni magumu, alafu vile vile watu nakufa sana, alafu jangwani. Labda watu wa Gaza wao wapo katika hali mbaya zaidi kuliko raia wa Kongo. Sijajua, ni sijaelewa. Lakini ukija upande wa Kongo, watu ambao wanahangaika Kongo, yani unachukua idadi ya Gaza ile milioni 2, raia milioni 2 wa Gaza unazidisha mara 2 unapata milioni, unazidisha mara 3 unapata milioni 6.
Mm.
Milioni 6. Sasa Kongo raia ambao wanaishi katika maisha ya shida, magonjwa. Nilipewa story moja siku moja, Kongo ndo sehemu ya majaribio ya magonjwa.
Mm.
Magonjwa yote makubwa makubwa duniani, yani wanasayansi wale, wataalamu wale, watafiti mbalimbali wanafanya majaribio yao ya magonjwa ndani ya Kongo.
Mm.
Yani Kongo Mwakilembe, kuna magonjwa yasiyoeleweka, kuna magonjwa ambayo hayaeleweki, na unashangaa ugonjwa wa Kongo umekuja umeua watu karibia 500 au 1000 hivi.
Mm.
Alafu baada ya hapo wale ambao wameushuhudia ugonjwa ule wanaambiwa msimwambie mtu yoyote. Alafu wanakuja vikosi vya shirika la afya duniani WHO kimya kimya, wanawapima wale marehemu na kuwazika kimya kimya. Yaani Kongo, mbali na kwamba kuna vita, lakini sehemu ambayo majaribio ya magonjwa hufanyika ulimwenguni. Na mashirika mbalimbali au akina Bill Gates, mashirika mbalimbali.
Mm. Mm.
Sehemu pekee ambayo ni Kongo. Kongo hapo hapo Kongo. Kongo kuna mambo ya ajabu Kongo.
Mm.
Kongo ilifika hatua kule Goma, M23 wameua watu mpaka watu wale wanaozika watu wamechoka kuzika watu.
Mm. Mm.
Kuna yani watu wamekufa wengi kiasi kwamba mpaka wale watu wanaozika watu wamechoka kuzika watu. Na kuna wengine wanakufa sababu ya uchovu wa kuzika wenzao.
Mm.
Hiyo ni Kongo na dunia ipo kimya. Sasa unajiuliza Kongo kuna nini? Kongo nini? Kongo nani? Kongo.
Mm.
Kwa hiyo mwalimu, ukija kuzingatia zaidi unagundua Kongo ni kama ni kauwanja fulani hivi ka michezo ya kuigiza, lakini sio kuigiza, watu wako kazini, wako serious, wanapiga hela. Na ndio maana sisi tukaja na kitabu kile cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Na Mwakilembe, kitabu hiki kipo, watu ambao bado wanakihitaji sasa hivi. Nipo nina muda kidogo. Kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Hatujui Kongo ni laana ya Patrice Lumumba, hatujui ni laana ya nani, Laurent Kabila ni laana ya nani? Sababu kumbuka pia Kongo kila anayeingia ni kibaraka, kila anayeingia ni kibaraka, kila anayeingia ni kibaraka. Kwa bahati mbaya sana rais wa sasa hivi ya Kongo sio kibaraka. Isa Benson Mwakilembe, unanipata hapo?
Nakupata sasa.
Unanipata? Kwa bahati Mbaya sana rais wa sasa wa Kongo sio kibaraka, lakini nyuma kabisa kila kiongozi anayeingia ni kibaraka.
Mm. Mm.
Aliingia Mobutu na alikuwa kibaraka. Baada ya nyuma kidogo hapo ndo alikuwa ule kiongozi wao ambao ndo mzalendo ambaye hakuhudumu hata, yani hajakaa hata mwaka mmoja wakamuua Patrice Emery Lumumba.
Mm.
Lakini alifuata hapo Desire Kabila kibaraka, amekuja Joseph Kabila kibaraka.
Mm.
Lakini kwa bahati mbaya sana Kongo sasa hivi haiongozwi na kibaraka tena.
Mm.
Kongo sasa hivi inaongozwa na Kimaka, sio Kimaka. Kongo inaongozwa na Kiraka. Sasa niseme ni Kiraka.
Aya, sasa Mr. Mwandagasia.
Ulikuwa unasemaje?
Naona umeanzia pichi ya juu kweli kweli.
Ulikuwa unasemaje sasa?
Yes, kwa sababu Wakongomani bwana ni ndugu zetu, ni Waafrika wenzetu. Majaribio kama unavyosema, madawa ya kina Bill Gates, ya kina Johnson and Johnson, sijui vitu gani huko, vyote vinafanyikia huko. Lakini kikubwa sana, utakumbuka wakati ambao Captain Ibrahim Traore alisema kuwa nipeni Kongo nikomeshe makundi ya kigaidi yaliyoko huko Kongo, kwa sababu Kongo inasumbuliwa na makundi ya kigaidi kama 140 hivi, na kundi mojawapo juzi hapa la ADF ambalo lina mafungamano na Islamic State limeua watu 40 kanisani, kanisa Roman Catholic huko kwenye jimbo la Ituri ambalo liko karibu na mpaka wa Uganda na Kongo. Lakini hasa tunajiuliza kitu kimoja. Nani huyu Marekani Donald Trump alikuwa anaomba juzi apigiwe kura ya kupewa tuzo ya amani ya Nobel kwa sababu ameleta amani Kongo, utapeli mtupu, na huku wanaendelea kuuana na hiyo Islamic State ambayo ina mafungamano na ADF hii au kundi la kigaidi lililoko pale Kongo ni tawi la Marekani ambalo bana mambo yapo tu hapo yanajulikana tu, kwa sababu utakumbuka hata huyu rais wa Syria huyu wa sasa huyu alikuwa ni kipindi cha nyuma alikuwa anatafutwa na Marekani kwa sababu alikuwa kiongozi wa ISIS, anatafutwa na Marekani kichwa chake kwa dola milioni 10. Leo Donald Trump anamsifia, anasema the guy is so smart. Tuliona lakini pia serikali ya wapinzani wa Benjamin Netanyahu walikuwa wanampinga kuwapa ISIS silaha waendelee kupigana na Hamas pale Gaza. Kwa hiyo sasa ili mimi sijalielewa elewa ndugu yangu, Ibrahim Traore yeye amepambana na ugaidi kule, akaiambia serikali ya Kongo, nipeni tenda mimi au leteni vijana wenu nitawafundisha askari wenu ili waende wakayaondoe haya makundi ya kigaidi yanayoisumbua Kongo, lakini ilishindikana. Sasa hili linakaje kaje upande wako?
Sasa mwalimu, umesema Ibrahim Traore aliiambia serikali ya Kongo nipeni wiki mbili, ndivyo alivyosema. Nakumbuka nipeni wiki mbili ili niweze kupunguza uhasama, niweze kupunguza baadhi ya mauaji ambayo yamekuwa yakifanyika ndani ya Kongo.
Ndio.
Ibrahim Traore alikuwa anaiambia serikali ya Kongo, na tuliona baadhi ya maafisa usalama walikuwa Kongo, walienda Mali, wengine walienda Niger, wengine walienda huko kwa Burkina Faso, lakini Kongo hamna serikali. Umesema Ibrahim Traore aliiambia serikali ya Kongo, lakini mwalimu, nikwambia kwamba Kongo hamna serikali.
Yes.
Sasa kama Kongo hamna serikali, namaanisha kwamba Kongo hamna serikali, si unanielewa?
Unamaanisha nini?
Kongo kwamba Kongo inaongozwa na makundi tu mbalimbali, inaongozwa na wahuni tu mbalimbali, inaongozwa na watu ambao wameajiriwa na Marekani, watu ambao wameajiriwa na Ubelgiji, watu ambao wameajiriwa na Ufaransa, watu ambao wameajiriwa na mataifa mbalimbali barani Ulaya.
Mhm.
Lakini Kongo kama Kongo, serikali haipo. Serikali pale labda pale Kinshasa pale ndio kidogo kuna serikali pale Kinshasa, na jiji la Kinshasa Mwakilembe ina watu karibia milioni 17, lakini Kongo ina watu karibia milioni 120 na makabila 420, lakini bado Kongo yeye imeshindwa kupambana na mtu na M23 na M23.
Mhm.
Mwakilembe, hii ni biashara kama zilivyo biashara zingine, na ndio maana nikakwambia kwamba ni laana ya madaraka alafu pesa na damu ndicho ambacho kinaendelea Kongo, laana ya madaraka alafu pesa na damu. Na nilikuwa namwambia ndugu yangu Etoka kwamba Etoka ananiambia kwamba vita vya Kongo ni vita vya Mungu, kwamba vita vya Kongo ni vita vya Mungu. Ipo hata wale Wakristo pia wanatuambia kwamba Vita vya Israeli na Palestina ni vita vya Mungu.
Mm.
Umeona vita vya Mungu. Mungu amewapa akili nyinyi, na Mungu amewapa akili muitumie katika mema ya kuishi. Mungu hajawapa akili ili muweze kumalizana ama kuuana nyinyi kwa nyinyi. Mungu amewapa akili ili mjitambue. Sasa Kongo amepewa rasilimali za kutosha. Kuna kila aina ya madini pale, kuna mito, kuna ardhi na watu wa kutosha, lakini Wakongomani wameshindwa kutumia akili yao vizuri kuweza kujinufaisha na rasilimali zao. Mwisho wa siku Wakongomani wamegawanyika. Kongo hamna serikali. Na pia vile vile Mwakilembe, Ibrahim Traore alizungumza vile kama kuwahamasisha Wakongomani wasimame wenyewe. Yaani Ibrahim Traore hakumaanisha kwamba aache kuongoza Burkina Faso ili aje iongoze Kongo.
Mm.
Hapana, Ibrahim aliongea vile ili Wakongomani waamke, ama pengine waende kwa Ibrahim Traore akawashauri ama kuwaambia cha kuwaambia ili waweze kumaliza changamoto zao. Kongo ni nchi ambayo inaongozwa na wahuni, nchi ambayo inaongozwa na vibaka tu, matapeli, vibaraka wa magharibi, na ndio maana Kongo hamna amani. Sasa wewe huoni kwamba Mwakilembe ama unasema umesema ADF
ADF, yes.
au ADF kwani wameanza kuwa leo? Tena umesikia ADF wameua watu 50.
Mm. Mm.
Lakini kuna vita vya makabila Kongo wao kwa wao, watu 100 200, watu 100 200, Wakongomani kwa Wakongomani wanauana wao kwa wao, achia ambayo na M23. Yako makundi 140 umesema mwenyewe. Yako makundi ambayo yanajiongoza yenyewe, sababu Kongo ni Kinshasa, maeneo mengi Kongo haijafika, maeneo mengi Kongo hamna utawala, maeneo mengi Kongo watu wani kama mimi naweza nikajitawala mwenyewe.
Mm. Mm.
Yako makundi mbalimbali wanazungumzia ADF, na pia vile vile hawa ADF Uganda pia analaumiwa. Hawa ADF ni wapinzani wa Uganda, wa serikali ya Uganda, sio wapinzani wa serikali ya Kongo.
Mm.
Isipokuwa kinachotokea ni kwamba Kongo iliingia mkataba wa ajabu, mkataba wa ovyo usiokuwa na maana. Unajua Kongo inasaini mikataba mingi sana ambayo haieleweki. Mauaji mengine Mwakilembe ni matokeo ya kusaini mikataba ya kipumbavu. Mauaji mengine ni matokeo ya serikali ya Kongo yenyewe kusaini mikataba ya kijinga, mikataba ambayo wananchi hawajui. Sio, unaelewa?
Mm.
Wewe Mwakilembe, wewe nchi unasaini mikataba wananchi hawajui. Juzi juzi hapa eti serikali ya Uganda ndio ikapewa udhibiti. Yaani serikali ya Uganda ikapewa udhibiti wa kulinda baadhi ya majimbo ndani ya Kongo, ukanda wa Tanganyika, uje huku mpaka Ituri, umeona. Na serikali ya Uganda ikapeleka vikosi mbalimbali kule, umeona, vikosi hivyo vinalinda Kongo. Yaani Uganda inalinda Kongo. Uganda ambayo imetuhumiwa kwa miaka mingi kwamba ni moja ya nchi ambayo imechangia machafuko ndani ya Kongo, lakini leo hii serikali ya Kongo imesaini mkataba na Uganda. Uganda imepeleka jeshi ndani ya Kongo. Hivi Uganda ina jeshi gani la kuweza kuisimamia Kongo kama sio wizi? Kwa maana ya kwamba wanawatafuta wale ADF, ambao ADF ni watu ambao wana kisasi na Kaguta Museveni wa muda mrefu. Ndio maana ADF wameweza kulipa kisasi kwa matupu. Kwa sisi bado tupo, wameua watu wangapi umesema?
43.
43. Na tuwaambia hivi Uganda kama Uganda, ndio maana naona Kongo imeshindwa kwenda wananchi wake wenyewe, imefika hapa imekabidhi maadui wake ndio walinde Kongo, yaani unamkabidhi adui alinde Kongo.
Mm.
Ndio mambo yale ambayo alizungumza Patrice Otieno Lumumba akasema kwamba in Africa we select our head to take care of our goats. But when our goats are consumed we wonder why. Maana ni kwamba mwisho wa siku unamkabidhi mtu. Nakumbuka ADF wana bifu na serikali ya Kongo na serikali ya Uganda, wana bifu na serikali ya Kongo, isipokuwa sababu Kongo imekuwa ikijihusisha na Uganda katika baadhi ya mambo.
Mm.
Na maana ADF na huwa watu ovyo ovyo tu. Kwa maana ni kwamba na ADF mzima mwenye ADF wazungumza hao pia vile vile ni moja, ni tawi. Ni tawi la nani? La Islamic State. Ni tawi la nani?
Mm.
Islamic State iko chini ya nani? Iko chini ya Marekani. Kumbuka uongozi wa Syria sasa hivi ni uongozi ambao ni Islamic State wale, si umeelewa? Na uongozi umekuwa ukifadhiliwa na Islamic State kwa muda mrefu.
Mhm.
Aliyeanzisha Islamic State ni Marekani mwenyewe mwanzoni katika vita vya Syria, si umeelewa?
Mhm.
Miaka ya nyuma kidogo, lakini ukirudi hapo katikati, baada ya kifo cha kina Ali Baghdadi, Sadiki ya Kati, Islamic State ilibadilisha malengo na mpaka leo Islamic State wanafadhiliwa na Israeli. Sio, lakini sasa mwisho ni kwamba vita vya Kongo magharibi vina maslahi makubwa, maslahi mapana kwa mataifa makubwa. Na serikali ya Kongo kila kijaribu kuamka wanalazwa, kila kijaribu kuamka wanalazwa. Kwa mwalimu wa neno la Mungu, Kongo pale hamna serikali. Pale ni wahuni tu, wahuni tu ambao wanaongoza nchi, wao wanaangalia pesa. Ndio maana ukiangalia rais wa Kongo ameficha mali zake wapi? Kaficha mali zake Ufaransa na Ubelgiji. Viongozi wengi wa Kongo, matajiri, mabilionea, mali zao hazipo Kongo. Kongo ni sehemu ambayo Ni sehemu ya kwenda kuchota na kuondoka, kuchota na kuondoka. Na ndio maana Marekani hawaioni kama Kongo ni sehemu ya kuipa kipaumbele. Juzi hapa uliona juzi hapa wakasema kwamba vita vimeisha Kongo. Na Trump akajitamba ya kwamba amemaliza vita vya Kongo. Israeli akamteua Trump kama kiongozi ambaye anatakiwa apewe tuzo ya Nobel kwamba ni mleta amani duniani. Lakini mbali na mkataba ambao umesainiwa kati ya M23, yani M23 itakiwa wakamatwe wote. Wakina Sultan Makenga wanatakiwa wote wakamatwe wote. Umeona hawa viongozi wa ADF hawa wauni wanaua watu kila siku na kubaka huko. Unafikiri Marekani imeshindwa kuwakamata Mwakilembe? Unafikiri serikali ya Kongo imeshindwa kuwakamata, haijui wapo? Unafikiri mataifa mengi au makundi mengi ya Kongo makubwa makubwa ambayo yanasumbua Kongo, sio Marekani hajashindwa kuwakamata, isipokuwa yale makundi wana wanatumia ili kuivua Kongo istawaliki, ili wao wa Marekani waendelee kunufaika na Kongo. Kwa hiyo mwalimu, ni michezo tu ya kuigiza, lakini unaigiza kwenye maisha ya watu, wanaigiza kwenye damu za watu, wanaigiza kwenye raia wasiokuwa na hatia. Kwa hiyo Marekani, makundi ya Kongo, nani na hapa silaha ya makundi si za Marekani hizo hizo mwalimu? Isipokuwa Kongo ni serikali ambayo ishakufa, ni failed state, haitamaniki tena. Ukiwauliza Kongomani wanakuambia, oh, vita vya Kongo ni vita vya Mungu. Yaani Mungu ndo amesema nyie muuane. Na ukiuliza Kongomani, baba, Kongo ni vita vya Mungu. Mungu ndo anayejua. Yaani Mungu ndo ameruhusu nyinyi muendelee kuuana. Yaani Mungu anataka nyinyi muuane. Yaani wameshindwa. Mwakilembe sio tu hata na ADF, mtu ambaye amesababisha mauaji makubwa pale Kongo ni hawa M23. Ambao M23 hawa ambao wameua watu wengi. Ilifika hatua na kama wewe, ilifika hatua pale Kongo watu walizika mpaka wakachoka kuzika watu. Yaani watu walizika watu mpaka wale wanaowazika, yaani watu walichoka kuzika watu Kongo hapo. Sio, umeelewa? M23 wote watakiwa wakamatwe, wapewe waende wakanyongwe. Unaendaje kusaini mkataba wa amani na mtu ambaye amekuulia baba zako, amekuulia mama zako, amebaka watoto, amefanya hivi na hivi? Huyo ni mtu wa kumkamata na kumnyonga au unaanza kufungulia kesi. Maajabu ni kwamba hao ambao wamesababisha mauaji ya watu Kongo, wamesababisha hali ngumu Kongo, ndio wao wanaenda kusaini mkataba huko Katari. Inaingia kilini. Mtu ambaye ameua watu Kongo ndio anayeenda kusaini mkataba wa amani Katari. Mtu ambaye ameua watu ndio anaenda kusaini mkataba wa amani kule Marekani. Ni biashara kama biashara zingine Mwakilembe. Kongo hamna kitu. Hiyo mambo ya ADF wameua, ADF walianza kuwa leo. Wameweza kuwa miaka mingi. Miaka mingi, na sio ADF, yako makundi ya kikabila Kongo pale. Viko vitu vya makabila kwa makabila, unaona kila siku ni wengi. Umeona, achana na M23, yako makundi 140, umesema mwenyewe ni wengi. Kongo imesha feli, ni uwanja wa majaribio, ni uwanja wa yani imesha feli, nchi imesha feli mwalimu. Tumeelewa? Kwa hiyo ukiangalia kifupi tu ni kwamba Kongo wanakuambia ni vita vya Mungu. Vita vya Mungu ni Mungu gani huyo? Ni Mungu gani? Wanakuambia oh, tusubiri kwanza, Kongo ipo siku utapata amani. Tuko mwaka wa 65 sasa hivi tunavyozungumza. Tangu Kongo ipate uhuru mwaka 1961. Cha kwanza walimuua rais wao wao mwenyewe, wakamuua rais wao wao. Unafikiri wana akili yao? Alikuja jamaa mmoja hivi anaitwa Che Guevara kuwasaidia wakuelewa. Yaani Marekani Kongo imeshafeli kwa sababu ule ni mradi mkubwa wa mashirika makubwa, makampuni makubwa ya madawa, makampuni makubwa ya silaha, makampuni makubwa ya madini haya. Kongo ni biashara inaendelea. Cha ajabu ni kwamba Wakongomani wenyewe hawajui wanakwenda wapi. Mwalimu, nikushukuru bwana. Kongo ninaweza nikaongea mpaka kesho kuhusu Kongo. Mimi nikushukuru ndugu yangu.
Haya, nashukuru sana.